Gen Men. Let's go. Do it for the many.
Siku ya jana kuna taarifa za shambulizi ambalo lilitokea kwenye airport ya huko Dallas nchini Marekani, ambapo mwanadada ambaye amefahamika kwa jina la Odufuwa mwenye umri wa miaka 37 alifanya shambulizi kwa kurusha risasi ovyo licha kwamba kumjeruhi mtu yoyote na kupelekea maaskari kuchukua maamuzi ya kumjeruhi kwa kumpiga na risasi kama sehemu ya kumtuliza, na mpaka sasa amelazwa hospitalini kwa ajili ya matibabu na profile yake imeweza kuachiwa rasmi na kuwa mwanadada huyo licha ya kufanya tukio hilo kubwa kwenye airport ya Dallas, sio tukio lake la kwanza, kwani mhalifu ambaye ni mzoefu kabisa, kwani amekwisha kuhusishwa kwenye matukio mbalimbali ambayo ni hatari, ikiwemo kufungwa jela mara kadhaa baada ya kukutwa na hatia ya makosa mbalimbali na kisha kuachiwa pale ambapo alikuwa akifahamika kwamba ana matatizo ya kiakili, lakini pia kurejea uraiani na kuendelea kufanya vitendo vya kihalifu. The Dallas Morning News wameripoti matukio mbalimbali ya kihalifu ambayo mwanadada huyu ameweza kuhusika, ikiwemo uvamizi wa benki, uchomaji wa nyumba na vitu vya watu ambavyo ni vya thamani. Na sio hivyo tu, kitu kingine ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi ni pale ambapo alipokuwa akitafutwa na maofisa wa usalama kwa ajili ya kutiwa nguvuni, alikuwa akiwapatia address ya nyumba ambayo anaishi msanii Chris Brown na kusema kwamba anaishi naye, yani yeye ni mke wa Chris Brown na wanaishi pamoja. Imeripotiwa pia mwaka 2019 Odufuwa alikamatwa baada ya kuchoma nyumba ya mtu na kisha kukaa kwa pembeni mpaka maofisa wa usalama walipomkuta na kumtia nguvuni. Na uchunguzi ni mahojiano walipofanya na mwanadada huyu, akawa anatoa ushirikiano kwa kuambia maofisa wa usalama kwamba yeye ni nabii ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu na amehusika katika uchomaji wa nyumba ambayo alikutwa mpaka kukamatwa. So hii ni taarifa ambayo kwa sasa imeweza kuvichukua vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Marekani, na hii ni kutokana tu na mhalifu huyu kumhusisha Chris Brown kwa kumtaja kwamba ni mume wake na kwenye makosa mbalimbali ambayo yalikuwa akimhusu maofisa wa usalama walipokuwa wakimtafuta kuwapatia address ya mjengo wa Chris Brown. Hii hapa ni SNS Mini.